Hii ni sehemu ya 10. Sehemu ya 9 tulisha pale ambapo wakati wale askari pale katika jengo la polisi mkoa walikuwa wanashtuka kwamba kumbe main switch ilikuwa haijazima, imezimwa na mtu. Tayari chui mchafu aliyekuwa amefanya tukio hilo alikuwa ameshafika hotelini muda mrefu tu. Karibu sana katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa 3. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbugo ambaye huyu utampata kwa 0717 324 403. Na nikujuze tu kwamba simulizi hii sasa hivi unaweza kuipata yote katika application ya SmixApp kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho, lakini pia sehemu zote za misimu yote iliyopita unazipata huko pia, ama kusikiliza hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Tayari walikuwa wameshamfikisha Koplo Chris pale hospitali na kuacha ulinzi kwa QWAT, na huku akiwa anazidi kumtia mashakani Bwana Kidubu ambaye walikuwa wanaona kabisa mienendo yake haikuwa sawa sawa. Mapacha wale watatu walikutana pembeni na kisha kuzungumza. Jamani mimi nimeshajua kabisa kwamba Jensen ndio chui mchafu mwenyewe, alizungumza vile Haule kwa akiwa anawaeleza wenzake. Una uhakika na unachozungumza na inawezekana vipi afanye mauaji mjini na kisha kukimbilia msamala kwa dakika chache? Aliuliza vile RPC, na hapo Haule alishika kidogo. Kwanza kabisa lazima mjue kwamba yule kijana ana uwezo mkubwa sana wa kufikiria, hata kuliko sisi ambao tunavyo vyetu vikubwa tu. Lakini pile tukio limetokea zaidi ya dakika 10 kabla ya askari kuzinduka na kisha kumweleza afisa wa zamu. Tatu, nimegundua hilo baada ya kuligusa gari lake, kwa sababu boneti la gari lilikuwa na joto kwa mbali, kumaanisha kwamba lilikuwa limechemka mara baada ya kutumika muda mrefu. Alizungumza vile Haule, na hapo japo wenzake walikubaliana naye, lakini kuna mashaka madogo yalikuwepo. Lakini Haule chui mchafu anatumia BMW na Jensen anatumia Vitz Toyota, wapi na wapi? Aliuliza vile RPC. Ukiangalia uwiano wa muda unadhani tungemkuta Jensen ndani ya hoteli? Aliuliza vile staff officer, akionyesha kwamba hata yeye bado alikuwa na mashaka kwamba Jensen eti ndio chui mchafu. Alikuwa amini kabisa. Sikilizeni jamani, na msiwe wabishi. Yaani kabla mimi sijapewa jukumu hili, nilisoma sifa, tabia na uwezo wa chui mchafu. Sifa mojawapo ya chui mchafu ni mapigano ya vita vya msituni. Ana uwezo wa kufanya matukio zaidi ya mawili kwa wakati mmoja, na yote anaweza kufanikiwa. Kwa hivyo sisi tusiadaike na upole pamoja na wepesi wa kijana Jensen. Ni cha msingi na kuthibitisha hilo tu kwamba yeye ndio chui mchafu na yeye ndio wa kumkamata kabla hajaendelea kuua watu zaidi. Alizungumza vile Haule, na hapo akina staff officer wakatazamana kabla ya RPC hajamtazama bwana Haule. Sasa tutathibitisha vipi kwamba yeye ndio chui mchafu? Alizungumza vile RPC, na kabla Haule hajajibu Kidubu akawa anasogea. Afuata, wacha mimi niwahi kidogo huko kituoni nikaona tukio limetokea vipi. Alizungumza vile Kidubu, ni hapo kama aliwazindua wazee wale kwamba pia walikuwa wanahitajika kwenda katika eneo la tukio. Kule katika hoteli ya nyumbani PC Lodge, ambako mara baada ya kuhakikisha kwamba kina Haule wameshaondoka, Tina pamoja na Jason walibakia chumbani kwao wakiwa na pia na tathmini ya zoezi ambalo lilikuwa limepita. Pia leo nimekubali kwamba wewe ni kiboko Jason. Unajua kabisa nilikuwa nimeshakata tamaa pale. Alizungumza pale Tina huku akiwa anafungua chupa moja ya waini na kisha kumimina kwenye glasi mbili. Jason aliyekuwa amesimama pembeni kidogo ya chumba alicheka kidogo. Pia ni zaidi ya kile ambacho naweza kufanya ni kulinda tu watu wema kama wewe, na pia siwezi kuruhusu msichana mzuri kama wewe tu upatwe na matatizo. Alizungumza pale Jensen kwa sauti tulivu iliyojaa upole kama kawaida yake tu. Na Tina alikuwa anavua t-shirt yake na kubakia na nguo jeusi ambayo ilikuwa imepotelea kwenye suruali. Kusikia vile Tina akatabasamu kidogo. Na kumbe unanijali sana eh? Aliuliza vile Tina huku akiwa anasimama huku akiwa ameshika glasi moja mkononi. Jensen ambaye alikuwa ameshamaliza kuvua t-shirt yake akamtazama Tina na macho yao yalikutana. Akamwona Tina akiwa anacheka cheka tu huku akiwa anampatia glasi ya wine. Kwani mimi nimesemaje? Aliuliza pale Jensen huku akiwa anajihisi noma hivi kwa kile ambacho alikuwa amezungumza mwanzo na vile ambavyo Tina alikuwa ametafsiri. Kwani nadhani mimi nitakucheka bwana? Mimi najua kwamba unanipenda. Alizungumza pale Tina huku akiwa ananyosha mkono wake kumpatia Jensen glasi. Sikupende kwa sababu wewe haunifai. Alizungumza pale Jensen, na kwa alikuwa anakataa kupokea glasi ya waini na kuanza kuvua suruali yake. Alibakia tu na ile swimming suit yake nyeusi kwenye mwili wake. Tina alitoa macho yake kwa mshangao sana. Lione kwanza. Kwani mimi nimekosea kitu gani?
Aliuliza Valentina huku akiwa anarudi kukaa kwenye kochi na kisha kuanza kuinywa ile waini kwenye glasi ambayo alikuwa ameishika. Mwanamke gani wewe ufikiri chakula unafikiria waini tu? Alizungumza pale Jensen huku akiwa anavua ile swimming suit na kisha kubakia na buku tatu. Na Tina alikuwa amebaki tu kimya anatazama umbo la kutisha la kijana huyo lililokuwa limejengeka kimazoezi, na kulikuwa na mikwaruzo ya kucha za chui ikionekana mgongoni mwake na kifuani, na pia kovu bichi kabisa la kidonda lililokuwa limezibwa na kipande cha plasta pembeni ya tumbo lake. Jensen aligundua hilo, akamgeukia Tina. Vipi, umependa kifua ama umependa tumbo? Aliuliza vile Jensen, na hapo Tina akatazama kifua kwa sekunde kadhaa, na kisha alikuwa anashuhudia mtuno kama wa makalio ya mtoto kwenye kifua cha mwanaume huyo Jensen, na kisha alishusha chini macho yake kutazama tumbo ambalo hili ungesema kwamba lilikuwa limetengenezwa kwa chuma ama plastiki fulani, kwa jinsi ambavyo michoro ya matuta ilivyokuwa imetengeneza vipande sita. Baya, ni kama Tina alikuwa amejistukia hivi, maana alizungumza pale huku akiwa anatazama pembeni. Baya wapi? Hebu liguse kidogo basi. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anamsogelea karibu kabisa Tina na kufanya Tina alione kwa ukaribu zaidi na kutamani kupitisha mkono wake kwenye mwili wa rafiki yake huyo Jensen. Yo, hivi kidonda kinaendeleaje Jensen? Alizungumza vile Tina huku akiwa ananyosha mkono wake na kisha kuweka kwenye tumbo la Jensen pembeni ya sehemu ya kidonda. Jensen akahisi msisimko wa ajabu sana katika mwili wake, lakini akabana pumzi kusudi Tina asigundue udhaifu wake. Lakini tayari hata Tina aliyokuwa amegusa tumbo la kijana huyo akawa anahisi msisimko wa aina yake pia. Alikuwa ameshaona tofauti kabisa kwenye mwili wa Jensen, maana ngozi ya kijana huyu alikuwa anaiona ilikuwa na vijipelepele fulani hivi ambavyo mara nyingi humuota mtu ambaye huwa anasikia baridi muda huo. Tina kainua uso wake kumtazama Jensen usoni, na kumbe naye alikuwa anamtazama tu na macho yao yalikutana. Wote walitabasamuliana kwa macho ya aibu, na huku kila mmoja alikuwa anatazama tu pembeni mara baada ya macho yao kugongana. Unajisikia njaa? Nenda kaoge basi, mimi naenda kuchukua chakula, alizungumza vile Tina huku akiwa anainuka na kisha kujikuta amesimama mbele ya Jensen, yani umbali sifuri kabisa. Yani ilikuwa ni ile uso kwa uso kiasi cha vifua vyao kukaribiana, na hata pumzi zao ambazo alikuwa anatoa kila pumzi ya mmoja alikuwa anamfikia mwenzake. Nipishe bwana, alizungumza vile Tina kwa sauti ambayo ilikosa kujiamini kabisa, maana hata macho yake pia yalikuwa hayawezi kabisa kutazama uso wa Jensen. Kwani mimi nimekuzuia usipite? Si upite tu upande huo, alizungumza vile Jensen. Na hapo Tina akagundua kwamba kwa sawa, maana kule ambako alikuwa anataka kupita ulikuwa na upande wa kitanda, lakini alikokuacha ndio ulikuwa na upande ambao uko wazi kabisa kwa kiasi kikubwa, na ndio upande ambao uko na mlango wa kutokea nje. Kimya kimya Tina alitoka nje ya chumba na Jensen akiwa anaingia bafuni kuoga. Tayari mapacha watatu walikuwa mbele ya jengo la polisi mkoa. Walikuwa wameongozana na askari wao kama walivyokuwa, pamoja na Rasio Kidubu ambaye huyu muda wote ni kama pressure ilikuwa inapanda na kushuka tu. Kwanza Kidubu alikuwa na uhakika kwamba Chui Mchafu atakuwa anafahamu kwamba yeye ni mhusika katika swala zima la kuwalinda kina Lugembe, na hii ni kutokana kwamba Chui Mchafu alikuwa karibu sana na Tina ambaye huyu alikuwa anajua kila kitu kuhusu Kidubu kwamba alikuwa anamfanyia fitina, na sasa ukizingatia kwamba huyu Chui Mchafu hawezi kuzuilika kwa njia yoyote ile, maana kama ameweza kuja kufanya mauaji ndani ya jengo kubwa la polisi mkoa, itashindikana vipi kumuua yeye nyumbani kwake? Lakini pili, Kidubu alikuwa katika hatari ya kuingia kwenye tuhuma za ushiriki uovu kutokana na vijana wake waliowachagua kwenda kumteka Tina kwamba walikuwa wameuawa katika tukio moja, lakini mmoja yuko hai, na ina maana kwamba akipona yule ambaye yuko hai kila kitu kinaweza kuwa hadharani. Kwa hivyo inabidi afanye kila kitu ambacho kinawezekana kusudi ammalize, maana hapo anaweza kujulikana kirahisi kabisa kwamba alikuwa anafanya vile kwa sababu za uhalifu. Sasa basi njia ya kwenda kumaliza ni ipi? Maana walinzi wa kule hospitali walikuwa ni QRWAT, japo liliingia ndani ya jengo la polisi mkoa pamoja na askari wawili, huku wengine walikuwa wanabakia nje tu. Huyo mtu ana aina gani huyo? Aliuliza pale RPC kwa mshangao kwa jinsi Chui Mchafu alivyoweza kuingia na kutekeleza mauaji ndani ya jengo hili la polisi. Kaka, huyo mtu watu walishachunguza katika vyuo vyote na hawajawahi kabisa kupata majibu. Kwa maana hiyo ni kwamba kuna mwanafunzi yoyote ambaye alishawahi kufikia sifa za Chui Mchafu. Alizungumza pale Hawale huku akiwa anakaribia eneo la tukio. Kwa maana hiyo ni kwamba hatuwezi kabisa kumkamata, si ndio? Aliuliza vile Stafosa kwa mshangao kweli kweli. Wakati ule walikuwa wanaingia eneo la tukio na kusimama, walikuwa wamesimama tu kwenye mlango wa marehemu Kumbala ambaye huyu alikuwa amelala chini huku alama kubwa sana shingoni kwake ikiwa inaonekana. Damu pia zilikuwa zimetapakaa sana katika eneo lote ambalo alikuwa amelala, na huku nyingine zilikuwa zinavujia mle chumbani na vyumba vya jirani pia vya kina Ganza pamoja na Lugembe walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa wanatetemeka mno.
Usifikirie kabisa namna ya kumkamata chui mchafu. Fikiria namna ya kwamba tutaweza kuwalinda hawa wazee kwa namna yoyote ile. Jibu hilo lilisababisha mambo mawili kutokea kwa watu wawili kwa wakati mmoja. Wakati Bwana Ganzi aliyekuwa chumba cha karibu alihisi mkojo na mbana, huku Bwana Lugembe yeye alikuwa anahisi haja kubwa inakaribia mlangoni kabisa na kujikuta akiwa anaachia ushuzi pale pale, na zaidi ulikuwa na ushuzi wa machafuko ya tumbo ambayo hayakutoka peke yake. Ina maana kama nyie polisi mnashindwa kabisa kutulinda na sisi raia tutakimbilia wapi sasa? Aliuliza vile Lugembe kwa sauti ya mshangao uliojaa uoga kweli kweli. Kumbuka kwamba kuna raia halafu kuna raia mwema. Nyie mngekuwa ni raia wema msingesakamwa kabisa na mtu huyo, alizungumza vile Haule na kisha kuwashangaza wenzake. Lakini upaswi kusema hivyo. Una shida kwamba sio raia wema hawa? Alizungumza vile Kidubo kwa sauti ya kupaniki kidogo. Alisio kumbuka kwamba anazungumza na kamishna mkuu. Kwa hivyo nidhamu inatakiwa uwe nayo kwa mkubwa wako. Lakini pia hawa kama ungekuwa ni raia wema wasingeweza kudanganya kwamba wale marehemu ndio wanaohusika na ugomvi na chui mchafu. Leo ameongezeka mwingine sasa. Sasa sisi hapa tutajua vipi? Ama sisi tutawasaidiaje kama sio kuacha wafe tu na siri yao? Maana kuzungumza wana tatizo gani na huyo chui mchafu hawasemi kusudi sisi polisi tuwasaidie? Sasa hapo tukiwaacha tu wafe wote wana siri yao tutakuwa tumekosea. Alizungumza pale Haule kwa sauti ambayo ilionyesha kwamba hakuwa na chembe hata ya utani. Lakini afande, mimi ndiye mpelelezi na nipo kwenye uchunguzi. Hapo maana yake na kwamba ananiingilia majukumu yangu ya kazi. Alizungumza vile Kidubo akiwa anajitahidi sana kuwatetea akina Ganza. Kabla hujakabidhiwa hii kazi ya uchunguzi, sisi tulishaanza uchunguzi muda mrefu tu na tumebaini mambo mengi sana ambayo Ganza anayajua, lakini hataki kusema, anayaficha tu. Alizungumza vile Bwana Haule na hapo Kidubo akaja juu. Lakini kuna mengi ambayo tumebaini na watu wa kuwahoji wapo. Mfano Inspector Christina Benson anashirikiana moja kwa moja kabisa na muuaji, lakini pia kuna yule hawara wake yule naye anahusika moja kwa moja. Kama tukiwa bana vizuri hawa wataeleza chui mchafu ni nani na anapatikana wapi. Alizungumza vile Kidubo akiwa anasahau kabisa kwamba inabidi achunge mdomo wake. Najua kwa nini unamtaja Tina mara kwa mara Bwana Kidubo. Hilo ni kosa ambalo hata kina Chris pia wamelifanya, na ndio maana wakaenda kuteka kusudi wamalize, lakini wakashindwa kama walivyoshindwa kule polini. Kwa hivyo hilo utalieleza vizuri kesho Bwana Kidubo, kwa sababu kikundi cha polisi kiko chini yako na kinatekeleza amri zako zote. Labda wewe ndio utatuambia kina Chris walitumwa na kina nani. Alizungumza vile Haule na staff officer akadakia. Na kuhusu Tina kushirikiana na chui mchafu ni uongo kabisa, maana hata yeye pia hamjui, maana ndiye mtu pekee ambaye aliyeweza kumpiga risasi. Na hapo Kidubo akajitutumua kidogo. Haiwezekani kabisa amsaidie kiasi kile alafu asiwe na ushirikiano naye. Pengine hiyo risasi alimpiga kutudanganya tu sisi. Pengine hiyo risasi alimpiga kutudanganya tu sisi. Na pengine hata hiyo risasi ya kumpiga kabisa. Maana ni vigumu sana mtu aliyepigwa risasi akafanya tukio siku ya pili yake pale pale. Alizungumza vile Kidubo huku akina Lugembe akiwa anasikiliza tu malumbano hayo. Tina hawezi kabisa kumjua chui mchafu ni nani. Lakini chui mchafu anamsaidia Tina kwa sababu ni mtoto wa Dr. Benson ambaye ni shahidi muhimu kwenye kesi ya Bwana Yasoni, ambaye huyu alisingiziwa kesi ya kubaka mwanzoni mwa miaka 2000. Haule alizungumza vile. Hapo Ganzi aliyekuwa anasikia maongezi hayo alihisi mkojo unapenya kwenye suruali yake na kulowesha kabisa mapaja, na kwa Bwana Lugembe alikuwa anashindwa kabisa kuzuia machafuko ya tumbo na akajikuta akiwa anaachia uchafu unashuka na kukwama kwenye nguo yake ya ndani. Kidogo yeye pia alikuwa anahisi kichwa kinaanza kuuma, na ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba endapo angepimwa mapigo ya moyo wake basi angekuwa juu sana. Na kwa ule alikuwa anamgeukia Ganza. Wewe Bwana Ganza ulikuwa ni shahidi mkubwa sana katika kesi ya Yasoni. Ulikuwa wewe pamoja na kijana Samson, na nyie ndio mlikuwa ni watu wa karibu sana wa Bwana Yasoni, na mlikuwepo kabisa hata usiku ule wakati Kidawa anabakwa nyumbani kwa Yasoni. Ni kweli sio kweli? Aliuliza pale Haule akiwa anamtazama Ganza ambaye huyu alikuwa kwenye nondo za chumba kile cha selo ambacho bado alikuwemo ndani yake. Hapo Ganza aliyekuwa ameshaloa na suruali yake kwa kujikojolea tayari, akabaki tu anamkodolea macho Haule, na kule Gembe alikuwa anahisi kwamba alikuwa ameshajileta mwenyewe kituo cha polisi na hatoweza tena kutoka pale, kwa hivyo lazima ashikiliwe mazima. Alikuwa anatamani angekuwa karibu na Ganza mzuia asizungumze lolote, lakini ndio hivyo, walikuwa katika vyumba vya selo tofauti tofauti. Lakini afande, hii sio sehemu ya mahojiano, na ile kesi ilishaisha miaka mingi iliyopita, iweje tena unaanza kuizungumzia leo? Alizungumza pale Kidubo kwa sauti ya juu akiwa anajitahidi sana kumzuia mkurugenzi Haule asiendelee kuuliza maswali kwa Bwana Ganza. RPC, unasikia harufu gani?
Alizungumza vile Haule akiwa anajaribu kuvuta harufu. Naona kuna harufu ya ziada imeongezeka hapo bwana Haule, alizungumza vile RPC, huku wengine wakiwa wanavuta harufu na kisha kuziba pua zao. Na hapo ndipo bwana Lugembe alipojigundua kwamba kumbe alikuwa ameshajisaidia kwenye nguo zake. Mimi naona tufanye jambo moja, waitwe kwa ajili ya uchunguzi wa mwili na kisha kuupeleka hospitali, alizungumza vile Haule akiwa anamwelezea RPC ambaye huyu alimgeukia staff officer na kisha kumwambia, basi fanya hivyo staff officer, na pia waache hawa wazee waende makwao sasa hivi, maana tumeshaona kabisa kwamba kukaa hapa sio dawa ya kumaliza tatizo. Dawa ni wao wenyewe kueleza ukweli kusudi sisi kama jeshi la polisi tujue ni wapi tunaanza kuwasaidia. Vinginevyo wanakufa na siri zao wenyewe. Kauli ile ya RPC ilizidi kuwachanganya sana kina Ganza. Mzee, tulijua mnatupeleka sehemu salama, kumbe mnataka twende nyumbani tukafe kabisa, alizungumza Ganza kwa sauti ya kubembeleza aliyokaribia kuangua kilio kabisa. Nyie sio maadui ya chui mchafu, nawezi kuwafanya lolote lile, alizungumza vile Haule kama vile alikuwa na wasanifu hivi. Hapana jamani, mimi siondoki hapa. Kidogo naomba utulinde bwana, alizungumza vile Lugembe kwa sauti ya kuomboleza kweli kweli. Lakini akina Haule hawakuongea lolote zaidi tu alikuwa anaondoka zao kuelekea nje ya jengo hilo la polisi headquarter. Walikuwa wanamwacha Kidubo na askari wale wawili wakiwa pale pale bado. Niendeleeni kubaki hapa kuhakikisha usalama wa hawa wazee unakuwa sawa sawa, wakati mimi naendelea kufanya utaratibu wa kuhamisha hapa wapate sehemu nzuri na salama zaidi. Mkiona kuna kitu ambacho hakieleweki basi piga risasi, alizungumza vile Kidubo, huku naye alikuwa anatoka nje. Samani askari, naweza kupata ndoo ya maji? Aliuliza pale Lugembe ambaye sasa hata yeye mwenyewe pia alikuwa anasikia harufu mbaya sana ambayo ilikuwa inatokana na haja ambayo alikuwa ameitoa mwenyewe. Jason sasa alikuwa amekaa kwenye kochi pamoja na Tina, na huko kwenye meza palikuwa panaonekana palikuwa na mabaki ya chakula ambacho walionekana wazi kwamba walikuwa wametoka kula, na sasa walikuwa wanakuja waini ya utaratibu. Jason alikuwa amevalia bukta yake na tumbo wazi kabisa, wakati Tina alikuwa amejifunga taulo tu mpaka kifuani, na sidhani kabisa kama ndani alikuwa amevaa kitu, japokuwa maongezi yalikuwepo, lakini mara kwa mara kila mmoja alikuwa anaibia kumtazama mwenzake sehemu mbalimbali za mwili wake, na walipokutanisha macho wote walikuwa wanatabasamuliana tu kwa macho ya aibu. Japo kila dakika zilipokuwa zinazidi kusonga mbele ndivyo pia aibu ilipokuwa inapungua taratibu, na sijui hata ni kuzoeana ama ilikuwa ni kwa ajili ya pombe waliokuwa na kunywa. Mambo yalizidi kuwa ya magumu kutokana na tabia ambayo waliamua kuianzisha wenyewe, ile ya kutazamana katika maungo yao. Ukweli ni kwamba kila mmoja alikuwa anashawishika sana kupeana dudu, kama nilivyokuelekeza mwanzo kwamba Christina Benson alikuwa na muonekano gani. Sasa vuta picha, sasa yupo kwenye taulo tu, na licha kwamba alikuwa amejifunga taulo kifuani, lakini pia lilikuwa linaonekana taulo lilikuwa ni dogo, sababu alikuwa ameshindwa kabisa kuhifadhi nusu ya sehemu ya mapaja yake ambayo yalibakia nje tu. Kwani mama anajua kwamba leo tunalala wote? Aliuliza pale Tina kwa akiwa anajichekesha chekesha tu. Nadhani atakuwa anajua, kwa sababu anajua siwezi kabisa kukuacha peke yako, alizungumza pale Jason huku akiwa anajifanya akiwa serious hivi, lakini hawezi kujua kila kitu. Alizungumza pale Tina huku akiwa anachekacheka kidogo. Unazungumzia kitu gani? Aliuliza pale Jason kwa sauti ile ile akiwa anajifanya kutokujali hivi, na kumbe katika moyo wake alikuwa anatamani itokee hata bahati mbaya Tina alegee, kusudi kwa mara ya kwanza kabisa ajione vilivyokuwa vimefichwa. Mlione kwanza. Kwani mimi nimesema kitu gani? Alizungumza vile Tina huku akiwa anainuka na kuliweka vizuri taulo lake. Alafu sina chupi ya kubadilisha unajua, alizungumza vile tena Tina, na wakati ule Jason alikuwa anamtazama tu kwa upande wa nyuma na kuona jinsi Tina alivyokuwa ameumbika kweli kweli. Kumbuka Jason naye muda ule alikuwa amevalia bukta tu. Jason hakuzungumza kitu zaidi tu ya kutazama msambwanda wa Tina, na ni kama vile Jason alikuwa anatamani kugusa hivi, na wakati ule ni kama Tina alikuwa anahisi kwamba Jason alikuwa anamtazama, maana alikaa haraka kwenye kochi. Sasa basi ile kujikita haraka kwenye kochi na akajikuta akiwa anakosa balance na kutaka kumwangukia Jason. Kwa hivyo akajiwahi kwa mkono wake wa kushoto na kisha kutanguliza kujishika, na kwa bahati mbaya mkono ule ukaenda kutua kwenye sehemu ya mbele ya Jason, yaani juu ya bukta yake kabisa, ambapo Tina alihisi mkono wake ukigusa kitu kama kipande cha muhogo hivi ama ndizi, na akajikuta akiwa anatoa mkono wake kwa haraka kweli kweli, na kisha alitazama pale ambapo alikuwa amegusa na akaliona dudu lilikuwa limejichora kwenye bukta ya Jason. Tina akaziba uso wake kwa viganja vya mkono wake na kwa alikuwa anachekacheka tu kwa aibu. Jason akasikia aibu kidogo na kutabasamu, ni kama alikuwa na wazo la kusema hivi, lakini wakati ule ule simu ya Jason ilikuwa inaita. Ni nani huyo?
Aliuliza Valentina huku akiwa anageuza uso wake kumtazama Jensen akiwa ameshasahau kabisa tukio lililopita. Ni mama yako huyo, alijibu vile Jensen huku akiwa ameshaishikilia simu yake ambayo ilikuwa inaita. Samson kwa upande wake hali ilikuwa ni tete bado, japo yeye alikuwa bado hajajua kilichotokea kule kituo cha polisi na kwamba Kumbala tayari alikuwa ameshapoteza maisha, lakini alikuwa anaona kabisa jinsi mabosi wake walivyokuwa wanahangaika kuokoa maisha yao. Biashara ya hoteli ilikuwa imeanza kusuasua na ilimfanya yeye akose kabisa fedha ndogo ndogo za kujikimu. Alikuwa anakumbuka vile ambavyo alikuwa anaishi maisha yake akiwa na Yasoni, na ambaye zaidi pale hakuna ambalo alikuwa anafaidika nalo zaidi tu ni kulala bure na kunywa pombe bure, lakini ni wazi kabisa kwamba alikuwa anaona malipo ya kosa ambalo alikuwa amelifanya yanaweza kuwa ni makubwa sana kama ambavyo alikuwa ameshuhudia kwa Kitomari na wengine kama kina Makandaiga pamoja na kina Dino Mahumba. Samson aliyekuwa ndani ya chumba kimoja ambacho aliamua kutulia tu kwa siku hiyo, alikuwa amekaa tu kitandani, alikuwa anachezea kitu fulani kama kibangili hivi ambacho hiki kama nakikumbuka vizuri ndio kile ambacho alikichukua kwa Tina siku ambayo alimteka kwa lengo la kumuua. Akiwa anawaza tu hili na lile, Samsoni akapata wazo la kutoka na kisha kwenda kujinyakulia vinywaji kule kaunta, maana kwa kipindi hiki pale hotelini hakukuwa na wateja kabisa zaidi ya vinywaji ambavyo vilikuwepo tu bwerele, na walikuwa na vinywa wenyewe tu. Da. Yaani kama ningejua kwamba baadaye mambo yanaweza kuja kuwa kama hivi, nisingekubali kabisa kushirikiana na hawa wazee. Alikuwa na wazee pale Samson huku akiwa anatembea taratibu kwenda kwenye ukumbi ambako huko kulikuwa na bia. Hakika ukiambia kwamba hii ilikuwa ni hoteli kubwa sana usingeamini kabisa kwa jinsi ambavyo kulikuwa kumepoa. Samson alifika pale ukumbini na kisha kukuta kimya kabisa. Aliingia kaunta na kisha kujinyakulia chupa moja ya pombe na kisha alikaa nayo tu kwenye moja kati ya kochi mle mle ukumbini. Alafu alianza kuinywa, na ile tu anaanza tu kunywa kama na Kidawa anaingia pale ukumbini. Ni kama lengo lao lilikuwa ni moja hivi, yeye pamoja na Kidawa. Pia ni kumbe umekuja kukaa huku. Mwenzako nimekosa kabisa usingizi chumbani. Nikaamua kwamba nije nichukue pombe kusudi ninywe tu. Alizungumza vile Kidawa huku akiwa anachukua glasi na kwenda kukaa pale ambapo Samson pia alikuwa amekaa, ambaye huyu alikuwa anamtazama tu kwa jicho fulani la ajabu ambalo hili ungeshindwa kabisa kulitafsiri kwa haraka kwamba Samson alikuwa na maana gani kumtazama vile Kidawa. Niambie, uko hapa kutoka saa ngapi? Aliuliza vile Kidawa ama Queen huku akiwa anamimina pombe kwenye glasi yake. Sasa hivi tu ndio unakaa tu na kisha wewe unaingia, alijibu vile Samson ambaye sasa alikuwa amekaa karibu kabisa na Kidawa. Kilipita kimya kidogo huku Samson akiwa anaendelea tu kuchezea kile kikasha mkono wa kushoto na mkono wake wa kulia alikuwa anautumia kunywa pombe. Kilipita kimya kifupi kabla Samson mwenyewe hajavunja ukimya. Hivi kwani unaweza kitu gani juu ya haya mambo yote ambavyo yanakwenda? Aliuliza vile Samson kwa sauti tulivu huku akiwa anaendelea tu kunywa pombe kwa pamoja. Kweli mimi nipo tu Samson. Sijui hata ni kitu gani cha kufanya. Lakini mwenzio naogopa sana unajua. Alizungumza vile Kidawa kwa sauti ambayo ukweli ilionyesha kwamba alikuwa anaogopa kweli kweli. Unajua hawa wameshakata tamaa kabisa hawa. Mpaka wamefikia sasa hatua ya kwenda kulala kituo cha polisi. Sasa unadhani mimi pamoja na wewe itakuwaje? Aliuliza vile Samson kwa sauti iliyopoa kweli kweli huku akiwa ameinamisha uso wake mezani. Pia kwa mfano Ganzi aliponiambia kwamba nikajiripotisha polisi kwa yule dada, hapo hapo nikaanza kuona kabisa kuna dalili ya kwanza kutoa na sadaka. Unadhani wewe ukiingia polisi utatoka hivi hivi kweli kama walivyokuahidi kwamba watakutoa? Alafu hata mimi wataniacha kweli mara baada ya kujieleza kwa yule dada? Alizungumza vile Kidawa kwa sauti iliyojaa uoga kweli kweli, na kwa alikuwa anachukua kile kikasha mkononi mwa Samson na kisha kukivaa kwenye mkono wake. Yaani kwa kweli hapa inabidi tuwe makini sana Kidawa. Sana. Ikibidi tutafute njia haraka sana tuweze kujiokoa wenyewe. Alizungumza vile Samsoni, na hapo Kidawa aliitikia kwa kutikisa kichwa chake. Hapo sasa umezungumza neno Samsoni. Maana tukisema kwamba tuendelee kuzubaa hapa, wanaweza kutuua kabisa hata sisi. Alizungumza vile Kidawa kabla hajashauriana na kuchukua chupa nyingine na kwenda kuimalizia chumbani kwa Kidawa ambako huko kulikuwa na kila kitu pia ambacho kingewafanya wajione wanaburudika kweli kweli. Lakini Samson, kama ningekuwa na akili zangu timamu kipindi kile, nisingekubali kabisa kufanya ujinga wa vile. Alizungumza vile Kidawa akiwa anaelekea chumbani kwa Kidawa. Kila muda alivyokuwa anazidi kwenda mbele, ndivyo pia dalili za kurejewa na fahamu kwa Dr. Benson zilikuwa zinaonekana. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa wanafamilia wale wa nyumba ya chini, yani ile iliyoko chini ya andaki, ambako huko waliokuwepo ni Dr. Mlindo, Mama Tina, Biselina pamoja na msichana mdogo Amina, ambaye huyu alikuwa na umbo la mtu mzima hivi.
Ni kama walikosa kabisa nafasi ya kufumba macho yao na kisha kuukabili usingizi. Muda wote walikuwa wanapishana kwenye korido tu kwenda kumtazama Dr. Benson ambaye licha kwamba alikuwa ni baba wa familia ile, lakini pia alikuwa ni mtu muhimu sana kwa ushahidi wa kesi ya Bwana Yasun ambaye mpaka sasa yuko gerezani. Mama Tina, mbona kina Tina wanachelewa sana kurudi leo? Na inabidi aje aone kama babake anaendelea kupata nafuu, aliuliza vile Amina, huku yeye Mama Tina pamoja na Bi Selina pamoja na Dr. Mlindo walikuwa wamesimama tu pembeni ya kitanda, wote nyuso zao zilikuwa za tabasamu na walikuwa wanamtazama tu jinsi ambavyo Dr. Benson alivyokuwa anaendelea kupata nafuu. Kwapo kazini hao, hata wakirudi kesho ni sawa tu, alizungumza vile Bi Selina. Maana kiukweli ni kwamba kitendo cha wale wawili kwenda kulala mjini kwa kinawaweka roho juu sana hawa mama zao wawili, yani Mama Tina pamoja na Mama Jensen. Washenzi tu hawa. Yani hapa hamna cha kazi wala utumbo wa kazi hapa, alizungumza vile Mama Tina huku akiwa anachukua simu yake na kisha kuipiga namba ya Jensen. Lakini hakuna haja ya kuwasumbua watoto usiku kama huu, wacha wapumzike, alizungumza vile Bi Selina huku akiwa anamtazama Mama Tina ambaye alikuwa ndo kwanza anaiweka simu sikioni akiwa anasubiri ipokelewe tu. Dr. Mlindo alikuwa anatabasamulia pembeni huku akiwa anafuatilia maongezi hayo, maana alikuwa anaona kabisa dalili za Tina kutaka kumkaribisha Jensen katika moyo wake kutoka mchana, na Tina ndiye aliyekuwa ameomba ile safari ya kwenda mjini wala sio Jensen. Unajua wanapumzikia wapi? Aliulizia vile Mama Tina kwa sauti kavu ambayo hii ilionyesha kutopenda kabisa jambo fulani, hasa pale walipokuwa wanazungumzia swala la Tina kutoka na Jensen kwenda mjini. Kabla Bi Selina hajazungumza lolote, tayari simu ile ilikuwa imepokelewa na Jensen na Mama Tina alianza kuzungumza pale pale. Mko wapi na mbona mpaka sasa hivi hamjarudi nyumbani? Aliuliza vile Mama Tina kwa sauti ya ukali kweli kweli mara baada ya Jensen kupokea simu ile. Na ndio ule muda mfupi uliopita tulipoona kwamba kule chumbani kwa Tina pamoja na Jensen simu yake ilikuwa inaita, na alipoulizwa nani aliyekuwa anapiga, Jensen akasema kwamba mama yake na Tina ndio alikuwa anapiga. Mara baada ya wale makamanda wa polisi watatu pamoja na huyu mkurugenzi wa usalama wa nchi kutoka pale kituoni na kila mmoja kushika njia yake, huku alikuwa ameagiza wachunguzi waje kuchunguza mwili wa Kumbala na kupeleka hospitali, na huku alikuwa anasisitiza ulinzi uzidi kuimarishwa pale polisi. Kidogo yeye alikwenda mbali zaidi na kisha alianza kuagiza kina Lugembe wahamishwe kwenye ofisi yake ya ghorofa ya pili, na kisha alitoka na kuelekea moja kwa moja Kibla Ngoma, ambako huko alienda na kuvuka eneo la TANESCO lenye mitambo ya kufua umeme, ambako kule kuna mtaa mdogo wenye nyumba kadhaa ambazo hizi ukizitazama kwa haraka unaweza kusema kwamba lilikuwa ni shamba tu ama nyumba za wafugaji, ambapo licha kwamba zilikuwa karibu kabisa na eneo muhimu la kuzalisha umeme, lakini bado palikuwa pametawaliwa na giza nene sana. Gari hili la polisi lilienda na kusimama mbele ya nyumba moja kati ya zile chache ambazo zipo katika eneo hilo. Akashuka mtu kutoka kwenye gari akionyesha kwamba kulikuwa na mawasiliano yalikuwa yameendelea kati ya Kidubo pamoja na mtu mmoja aliyekuwepo ndani ya nyumba hiyo. Maana ile tu kusimama kwanza kabisa waliibuka vijana kadhaa kutoka ubavuni mwa nyumba ile, na kisha wakalisogelea gari na licha kusalimiana, lakini pia walichungulia kidogo kama vile walikuwa wanakagua hivi. Alafu mmoja wao alifuata mlango na kisha kuugonga mara moja, kisha mlango ulifunguliwa. Hapo unaweza kupata picha kwamba aliyefungua mlango ule alikuwa amesimama ndani anasubiri tu hiyo ishara ya hodi, licha mlango kufunguliwa, lakini hakutoka wala kuonekana mtu yoyote kutokana na giza nene ambalo lilikuwepo mahali pale. Mwambie aingie ndani, ilisikika sauti nzito kutoka ndani, na kisha yule kijana akarudi kwenye gari na kumweleza Kidubo kwamba aelekee mle ndani, yani kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa kwenye giza nene. Kidubo alifanya vile, alishuka na kuelekea ndani ya nyumba ile iliyokuwa na giza nene. Vipi kaka, mbona usiku usiku alafu ni ghafla hivyo? Ilisikika sauti ile nzito sambamba na kuwashwa kwa kibiriti cha njiti ambacho hicho kilipunguza giza nene ambalo lilikuwemo mle ndani. Kaka, nimekwama kabisa kusema kweli, lakini kwa kuwa nimefika kwako nadhani hakuna kitu ambacho kitaharibika, alizungumza vile Kidubo kwa akiwa anamtazama huyu mtu ambaye mimi na wewe kama tungekuwepo tusingemwona vizuri kabisa kutokana na giza lililopo. Japo sasa njiti ya kibiriti iliyokuwa inawaka iliweza kabisa kumwangazia usoni kidogo, hasa alivyoisogeza njiti hiyo na kisha kuwasha kitu kama sigara ya kusokotwa ambayo hii ilikuwemo mdomoni mwake, na kisha alipiga mkupuo mmoja mkubwa sana na akabana moshi kwa ndani kabla baadaye hajawasha na kufanya moshi uje mle ndani kiasi cha kufanya hata Kidubo akoe kidogo. Nadhani ilikuwa ni kutokana kwamba ule moshi ulikuwa na harufu mbaya zaidi ya sigara za kawaida. Ni shida gani kaka ambayo unazungumzia umekuja kwa ajili hiyo? Maana naona umeishiwa nguvu kabisa ghafla, alijibu vile yule mwenye sauti nzito huku akiwa anasogeza mkono wake kwenye njiti ya kibiriti iliyokuwa bado tu inawaka pembeni kidogo.
ambako sekunde mbili baadaye ikaonekana mshumaa unadaka moto na kisha kuanza kuangaza mle ndani. Hapo sasa tunaweza kumwona vizuri mtu huyo, japo tusingeweza kabisa kumtambua alikuwa ni nani, kwa sababu ni mtu mgeni kabisa kwetu. Kaka, kuna watu wananisumbua sana, na kama nisipowaziba mdomo haraka inaweza kuwa noma sana kwangu, na kama unavyojua kwamba nikiharibiwa mimi hata nyinyi pia mambo yenu yanaweza kukwama. Alizungumza vile Kidubo na kisha kumweleza mambo kama yalivyokuwa. Mtu huyu anaitwa Ramadhani Mbwambo, mwanaume mwenye umri wa miaka 45. Ni mtu hatari sana na mhalifu ambaye alishafanya matukio mengi sana ya ujambazi na mauaji. Jina lake limefichika na ni kutokana na kushirikiana na viongozi wakubwa tu kwenye serikali, ambapo mmoja wao alikuwa ni Kidubo, ambapo kama ambavyo ilikuwepo kwa kina Lugembe na kwa bwana Mbwambo pia Kidubo amekuwa akihakikisha kwamba bwana huyo hakamatwi na wala jina lake halitajwi mbele ya vyombo vya dola. Na kama ingetokea kama mtu mmoja wa bwana Mbwambo anakamatwa, basi ingebidi kufa kama ungeona inafaa kutoka kukamatwa na kutoa siri kwamba yuko chini ya nani. Bwana Mbwambo ana sifa moja kubwa sana ya kutoshindwa ama kutoogopa kazi hata kama ni hatari kiasi gani. Alishafanya matukio mengi sana ambayo haya wapembuzi wa habari walihusisha matukio haya na majeshi ya ulinzi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu sana pamoja na kundi lake. Juhudi za jeshi la polisi kumsaka na kumbaini ziligonga mwamba, na ni kutokana na kukwepa na kujificha zaidi yao, na wakati mwingine alikuwa na wawai na kisha kuwateketeza kabisa jeshi la polisi kabla hata wao hawajamuwahi, na kiasi cha viongozi wa juu wa jeshi hilo kushangaa na kujiuliza mtu huyu alikuwa anapata wapi habari zao, jambo ambalo jeshi la polisi alikuweza kabisa kufahamu chanzo chake. Lakini mimi nafahamu kwamba chanzo alikuwa ni RC Kidubo, ambaye huyo alikuwa anamsaidia sana bwana Mbwambo kuhakikisha anapata taarifa zote za mipango ya polisi. Kapteni Chui Mchafu? Aliuliza pale Ramadhani Mbwambo kwa sauti iliyojaa mshangao kweli kweli na mshtuko mkubwa sana mara baada ya Kidubo kumaliza stori yake ya kueleza shida yake iliyomleta pale usiku ule. Vipi, kwani unamfahamu mtu huyo? Aliuliza pale Kidubo kwa sauti ya mshangao kweli kweli, maana hakutegemea kabisa kuona kwamba bwana Mbwambo alikuwa anamfahamu Chui Mchafu hadi kumtaja. Nimeshamsikia mara nyingi sana, na ukweli ni kwamba ni mtu hatari sana. Labda ungeendelea tu kulitumia jeshi la polisi kumsaka mtu huyo, lakini vijana wangu wanavyoona kabisa hawawezi kumjeruhi hata kucha ya kidole chake. Alizungumza vile bwana Mbwambo ambaye licha kwamba alikuwa ni mtu mhalifu mkubwa sana na mvuta bangi mkubwa, lakini hakuweza kabisa kukubaliana na swala hili la bwana Kidubo. Hata mimi najua kabisa bwana Mbwambo, na nimekuja hapa kuomba msaada wako kusudi kupoteza hawa vimbelembele ambao kesho wanahitaji kuongea na mimi, na hisia wameshajua ukweli kabisa kwamba nina mpango gani na kina Lugembe. Alizungumza vile Kidubo kwa sauti ambayo ilisha kwamba ilikuwa ni kavu bila chembe ya utani, lakini haikumshtua kabisa bwana Mbwambo. Ni kama ilivyokuwa mara ya kwanza tu alipotaja jina la Chui Mchafu. Kunamaanisha kwamba RPC staff officer na mkurugenzi Haule? Aliuliza vile bwana Mbwambo akiwa anaendelea kuvuta ile sigara yake ya ajabu. Ndiyo, nahitaji wote wafe, na tena vifo vyao viwe vya kitaalam kweli kweli, pasitokee mtu wa kujua kama mimi nahusika. Alijibu vile Kidubo na kutoa mapendekezo yake na kisha kaendelea kuzungumza. Hiyo ni kama kumsukuma mlevi tu, huenda mchongo alafu mimi nitakulipa baada ya kazi kukamilika. Alizungumza vile Kidubo akiwa anaonyesha kwamba alikuwa amedhamiria kweli kweli kuwapoteza kina RPC, maana aliona kabisa kwamba unaingilia mambo yake na wameshaanza kujua tayari michongo yake. Haina shida kabisa bwana Kidubo. Cha msingi sasa inabidi tuwapeleke kwenye machinjio, na hayo machinjio sasa inabidi wewe utusaidie kuwapeleka. Alizungumza vile Mbwambo na kumshtua kidogo bwana Kidubo. Kivipi tena bwana Mbwambo, na si itaniletea matatizo kama mimi ndo nitawapeleka huko sehemu ya kuchinjiwa? Aliuliza vile bwana Kidubo kwa sauti ya mshangao na uoga kweli kweli. Nisikilize vizuri bwana Kidubo, huu mpango inabidi utumie akili nyingi sana. Alizungumza yule bwana Mbwambo na kuweka kituo kidogo akiwa anatumia kuvuta sigara yake ya ajabu ambayo hii alikuwa anavuta moshi mwingi sana, lakini alikuwa anatoa nje moshi kidogo. Huko Kidubo alikuwa anasubiri kwa hamu sana kumsikiliza bwana Mbwambo alikuwa anazungumza kitu gani. Tutatengeneza tukio feki ambalo hili litawakusanya wote hawa wakuu wako waliowataja, na kisha watakula risasi nyingi sana, na wewe ndio utakuwa wa kwanza kutangaza kwamba Chui Mchafu ndiye aliyetekeleza tukio hilo. Nadhani mara baada ya hapo majeshi yote ya ulinzi na usalama ya Tanzania yatahamia Songea mjini kwa ajili ya kumsaka Chui Mchafu ambaye huyo akiona hivyo basi atatoweka na kukuacha salama wewe pamoja na watu wako.
Mpaka mwisho wa simulizi ile Kidubu alikuwa ameachia tabasamu pana sana. Sijui hata ni kwa nini sikuja kukuona mapema mzee wangu Bwana Mbwambo. Huo ndio mchongo sasa huo. Alizungumza vile Kidubu kabla hawajaanza kupanga jinsi watakavyowasogeza kwenye eneo la tukio akina RPC na kupoteza maisha yao kabisa. Tina akiwa pembeni ya Jensen akamwona akiwa ameweka simu yake sikioni na kisha ametulia kidogo kama vile alikuwa anawaza jambo la kujibu. Na kisha baada ya sekunde mbili mbele akamsikia akiwa anajibu. Nyumbani kwa Tina. Alijibu vile Jensen aliyekuwa anazungumza na mama Tina. Kwa hivyo umeona kwamba huo ujinga wenu mkaufanyia huko mjini, si ndio? Tina aliweza kusikia vizuri sauti ile ya mama yake akiwa anazungumza kwa ukali. Ujinga gani mama? Mimi naona ni vyema uwe na amani tu na kisha umtazame baba. Alijibu vile Jensen kwa sauti tulivu kama kawaida yake. Wajifanye mjuaji tu, hakika ukimgusa lazima utamuoa. Kauli ile iliyofanya watu wawili wazibe midomo yao kwa kuzuia vicheko. Mwambie tena babake anaonyesha dalili kabisa kwamba anarudia kwenye fahamu zake, maana sasa viungo vyake vingi vya mwili vinatikisika kwa asilimia kubwa. Alizungumza vile mama Tina, na hata kabla mama Tina hajakata simu alisikia sauti ya kushangilia kwa mwanae Tina, maana alipiga kelele kama mashabiki wa timu wanaposhangilia timu pinzani inapofungwa na timu nyingine, na kisha aliinuka na kurukaruka kwa furaha. Jensen akiwa ameshika tu simu yake hajaagana na mama Tina vizuri. Alimwona Tina akiwa anarukaruka bila kuwaza madhara ya sekunde mbili zijazo, maana ile tu anarukaruka mara taulo lake likamdondoka katika mwili wake na kisha kuanguka chini. Alibaki kama alivyozaliwa. Tina akajiwahi na kisha kuziba kifua na sehemu ya kitumbua. Fumba macho wewe, alipiga kelele vile Tina. Kwa Jensen, kitu gani kimetokea? Mbona? Alisikia vile mama Tina akiwa anauliza vile kwa shauku na mshtuko kwenye simu, lakini Jensen akamdaka juu juu tu. Hakuna kitu, kwa heri mama, alizungumza vile Jensen huku akiwa anakata simu, na huku bado alikuwa anamkodolea macho Tina ambaye huyu sasa alikuwa anazidi kujikunyata na kujificha viungo vyake nyeti kusudi Jensen asiweze kuviona. Japo Tina alikuwa amelewa, lakini ukweli ni kwamba alikuwa katika hali ngumu sana, maana aliogopa sana hata kuinama kuchukua taulo lake. Umbo lake lingeleta picha nyingine kabisa. Kwa vile mtazama Jensen akawa ndo kwanza alikuwa anainuka na kisha kuanza kumsogelea pale ambapo alikuwepo, na Tina alipomtazama kwenye bukta yake mbele akaona lile dudu limeshaanza kututumka. Yaani leo mimi nimejitakia mwenyewe tu jamani. Singesubiri nimpe mwenyewe, alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anafumba macho kwa uoga kweli kweli, na kisha aligeuka upande mwingine akiwa anampatia mgongo Jensen, na akijua kabisa kwamba singeweza kumzuia kufanya kile ambacho alikuwa anataka kufanya. Hata kama ilikuwa ni kula kitumbua chake asingeweza kumzuia. Sasa Tina alikuwa anahisi kabisa kwamba Jensen amemkaribia. Hakusubiri kuona kitu cha kwanza ambacho Jensen atafanya. Hakusubiri kuona kabisa kitu gani ambacho Jensen anaenda kumfanyia. Subiri, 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 alizungumza vile Tina kwa kunong'ona kidogo, huku akiwa anaonyesha kuogopa kufanywa kile ambacho alikuwa anahisi kwamba Jensen atamfanyia. Nisubiri kitu gani Tina? Kwani hutaki kuvaa? Aliuliza vile Jensen kwa sauti tulivu kabisa, akionyesha kwamba mdomo wake upo karibu kabisa na sikio la Tina, kutokana na pumzi za mdomo wa Jensen kufika kwenye sikio la Tina. Na kisha alimtekenya kidogo, kitu ambacho kilimpatia raha sana Tina ambaye huyu muda ule ule alishtuka mikono ya Jensen ikiwa inazunguka kutoka nyuma na kisha kuja kifuani kwake, na kisha alipachika taulo kwa kifua cha kijana huyu kilikuwa kinagusa mgongo wake na kwenye eneo lake la makalio. Alikuwa anahisi kitu kigumu hivi ndani ya bukta ya Jensen kilikuwa kinamgusa eneo hilo nyeti, na kisha kilimfanya asisimke na kujihisi raha fulani hivi, hasa mara baada ya kujua kwamba alikuwa anavalishwa taulo lile na Jensen. Nataka, alijibu vile Tina kwa sauti nyororo iliyokuwa imejawa na aibu, na kisha alikuwa anaacha mikono yake kwenye kifua chake na kitumbua, kisha akaitanua. Aliinua akimpatia nafasi Jensen kumfunga taulo hilo. Hapo Jensen akiwa nyuma ya Tina akalifunga taulo taratibu kwa akiwa anasikilizia joto la kifua cha Tina ambaye huyu pia alikuwa anahisi mtekenyo fulani hivi kwenye maziwa yake magumu ambao ulisababishwa na mikono ya Jensen. Kana mikono mizuri kama sio yeye vile. Alikuwa anawaza vile Tina, hata sijui alikuwa anamaanisha kitu gani. Ndio hivyo unafungaga eh? Aliuliza vile Jensen akiwa anamaliza kumfunga taulo Tina. Hapo Tina aliitikia kwa kichwa kukubali kwamba ndio vile vile anavyofungaga taulo, na kwa alikuwa anageuka kumtazama Jensen usoni ambaye huyu alikuwa anamtazama usoni na macho yao yalikutana. Jensen akaachia tabasamu hafifu sambamba na Tina ambaye huyu aliacha tabasamu pia huku akiwa anainua mkono wake na kuachia kofi laini kuelekea shavuni mwa Jensen. Lakini Jensen kwa mara ya kwanza kabisa alikwepa kofi la Tina ambaye aliyumba kwa kukosa balance na kusababisha kuelekea chini, lakini kwa namna ya pekee sana na uharaka wa ajabu Jensen akamdaka mkono Tina, huku mkono mwingine alikuwa ameushika kiuno cha Tina na akamvuta kifuani mwake, hivyo akajikuta kama wakiwa wamekumbatiana hivi. Walijikuta wamekumbatiana bila hata kutegemea na kufanya kila kiungo cha miili yao kuwa sambamba na wakigusana kuanzia mapaja, matumbo, vifua mpaka nyuso zao zilikuwa zimetazamana tu. Tina, usimpige mtu ambaye unampenda, alizungumza pale Jensen kwa sauti tulivu, kwa akamtazama Tina usoni. Hapo Tina akaitikia kwa kichwa tu, na kwa alikuwa bado anatazama usoni kwa ukaribu kabisa, tukio ambalo Tina hakuweza kabisa kulivumilia kwa sekunde kadhaa, lakini wote waliweza kujikuta wakiwa wanasogezeana nyuso zao ambazo hizi kwa bahati mbaya kutokana na vimo vyao kulingana na viungo vya usoni pia navyo vikajikuta vikiwa vimelingana. Macho ya kusinzia ya kila mmoja yalijikuta yakiwa yanamkodolea mwenzake, na walizidi kukosa nguvu kabisa, ikiambukiza hata midomo ambayo ilizidi kulegea kila ilipokuwa inasogeleana. Hapo kila mmoja alivuta picha kwa tukio lile ambalo alikuwa ameshindwa kulifanya kule ukiwa nyumbani, kule mashambani, japo hakuna aliyekuwa anajua faida na hasara ya tukio hilo na kwamba watapenda au watachukia, lakini wote walikuwa na hamu ya kupeana ndimi zao tu. Walikutanisha midomo yao, na kwa uchokozi Jensen ndiye aliyepeleka ulimi wake mdomoni kwa Tina, ambaye huyu ni kama alikuwa anasubiri tukio hilo tu, maana aliudaka mara moja huku akiwa anazungusha mikono yake begani kwa Jensen na kuanza kunyonya ulimi wa Jensen. Tukio hilo lilianza kama utani hivi, walidhani kwamba litakuwa la majaribio tu na pengine kuisha pale pale, lakini lilidumu kwa dakika nzima, lilikuwa linawapatia raha wale wawili. Na hata walipoachiana kwa mara ya kwanza kabisa na kutazamana kwa macho yaliyojawa na uchovu wa ghafla, sambamba na tabasamu hafifu lililojaa aibu, hawakuweza kabisa kusubiri muda mwingine, wakajikuta wakiwa wanashindwa kabisa kuachiana. Wakarudia tena kupeana ndimi zao kwa mara ya pili. Safari ya Inspekta mrembo Christina Benson ndiye aliyemvuta Jensen kwake na kisha kuanza kuusakama ulimi wake kwa mara ya pili. Mchezo ulionekana kuwakolea vijana hao wawili, ambao sasa Jensen alijikuta akiwa anaanza kutembeza mikono yake kwenye kiuno cha Tina ambacho hiki kilikuwa kimefichwa ndani ya taulo ambalo hili kuna kipindi alikuweza kabisa kuhimili mikiki mikiki na kujikuta alikuwa limepandishwa juu, wakati mikono ya Jensen ilikuwa inayakamata makalio ya Tina na kuyakanda kanda taratibu. Wakati mwingine mkono mmoja ulikuwa unaenda mpaka kwenye uti wa mgongo wa Tina, ukianzia pale anapoanzia makalio na kupanda taratibu juu kuelekea mgongoni mpaka karibu na shingo, na kumfanya Tina ambaye alikuwa anaendelea tu kunyonya ulimi wa mwenzake aanze kutoa visauti fulani vya kuugulia raha hivi, sauti ambazo zilipotelea kwenye mdomo wa Jensen ambaye aliona kwa sasa alikuwa ameshampatia Tina. Kuna wakati tukio lilikuwa linaendelea, Tina naye alikuwa anaonekana kuanza kukosa utulivu kwa kuanza kutembeza viganja vya mikono yake kwenye shingo na kichwa cha Jensen. Alikuwa anachezea tundu za masikio ya Jensen, eneo la nyuma la kisogo la kijana huyu dereva wa taksi bubu ambaye sasa dudu yake ilikuwa imeshasimama vibaya mno, japo ilikuwa ndani ya bukta. Lakini Tina aliweza kuhisi akimgusa eneo lake la kitumbua ambacho sasa kilikuwa wazi kabisa kutokana na taulo kupanda juu kidogo, na alionekana tu kupendezwa na mguso ule, maana alisogeza zaidi kiuno chake mbele na kuzidi kujibana kwa kijana huyu Jensen, na dudu kujikandamiza kwenye eneo la juu la kitumbua chake vizuri karibu na kikunde. Jensen, miguu yangu imechoka, alizungumza vile Tina kwa sauti ya shida kweli kweli iliyozidiwa na pumzi nzito ambazo hizi zilikuwa zinatokea puani kwake kabisa kwa kuzidiwa na mahaba. Tina akashtuka akiwa anabanwa katika eneo lake la makalio kwa nguvu na kisha kunyanyuliwa juu juu, na huku midomo yake ilikuwa inakutana tena na walikuwa wanaendelea tu kunyonyana ndimi zao. Safari hii Tina alikuwa amebeba kifuani kwa Jensen, na ilikuwa ni raha sana kwa Tina ukizingatia kwamba ilikuwa ni siku yake ya kwanza kabisa kufanya tukio hilo, lakini aliweza kuona vizuri utamu wa tukio hilo. Burudani ilizidi pale ambapo alipomwona Jensen akitembea huku bado akiwa amembeba na wanaendelea tu kunyonya na ulimi, na alienda kumlaza pale kwenye kochi la watu wawili. Bado midomo ilikuwa imeng'ang'aniana tu. Pale ndipo ambapo mambo yalipozidi kukolea, kwa sababu Tina alikuwa ameng'ang'ania bado ulimi wake. Alikuwa anahisi mkono korofi wa Jensen ukilaza kiganja chake kwenye paja la Tina na kuanza karibu na goti, na alikuwa anaanza kupapasa taratibu kwenda mpaka karibu na manyongeo, na kisha kama vile bahati mbaya hivi mkono ule ulipita karibu kabisa na kitumbua, kwa maana ile ulipita karibu kabisa na mashavu ya kitumbua na kumfanya Tina asisimkwe vibaya muda na hisia. Alishusha pumzi nzito sambamba na kuchezesha kiuno chake, na huku alikuwa anaudaka mkono wa Jensen. Hapo alitazamana kidogo, walisha kutabasamuliana tu kwa aibu, na Jensen alikuwa anahamisha mkono wake na sasa akaupeleka kifuani. Alikuwa anapenyeza mkono kwenye taulo na kisha kuanza kulitafuta ziwa la Tina, na alipolipata kuisha pale, alianza kuitafuta chuchu ya Tina. Ni kama Tina aliona kama anacheleweshwa hivi, Akalegeza taulo ambalo lilikuwa limeanguka pembeni na kuacha kifua wazi kabisa. Jason pale ya kusubiri kuambiwa kwamba anatakiwa afanye kitu gani, akaanza kuchezea chuchu za maziwa mazuri yaliyosimama ya Tina. Jason, usimwambie mama, alizungumza vile Tina kwa shida kweli kweli. Mwenzio nimekubali kufanya hivi kwa sababu nakupenda wewe tu, alizungumza vile Tina huku akiwa anajinyonga nyonga tu, huku akiwa anakamata bukta ya Jensen na kuanza kuishusha, na kuye mwenyewe alikuwa anatanua miguu yake akijua kabisa gharama ya mchezo ule, hasa ikiwa ni siku yake ya kwanza kabisa kufanya michezo kama ile. Hapo Jason akajua kabisa kwamba Tina alikuwa anahitaji kufanywa kitu gani, kwa hivyo akaona bora waishe mambo kwa kufanya kile ambacho Tina alikuwa anataka. Akakamata bukta yake na kisha kuishusha chini, akaacha wazi dudu ambalo lilikuwa limechachama kweli kweli. Hapo Tina alipeleka mkono wake na kuipapasa dudu ya Jason, na alipoigusa tu akahisi anazidi kusisimka zaidi. Jason, usiniumize, mwenzio naogopa, alizungumza vile Tina huku akiwa anajiweka sawa sawa kuikabili dudu kwenye kitumbua chake. Usikuumize tena, sawa? Usiogope, alizungumza vile Jason kwa sauti nzito na tulivu kweli kweli, huku akiwa anajiweka sawa kuanza kufanya uzinduzi huu muhimu katika maisha yake. Ukweli ni kwamba mapacha wale watatu hakuna hata mmoja kati yao aliyekuwa amelala kwa wakati mara baada ya kufika majumbani mwao. Kila mmoja alikuwa ametulia tu kitandani akiwa anawaza juu ya njia ya kumaliza hili tatizo. Kwanza ni kumkamata RCO Fredrick Kidubu ambaye huyu wameshabaini wazi kwamba yeye ni mmoja kati ya chanzo cha matukio ya mauaji yanayoendelea kutokea. Swali, watamuunganishaje na matukio? Maana wakisubiri Chris apate nafuu kwenda hospitali kusudi atoe ushahidi, huko nje mauaji yatakuwa yanaendelea kutokea na pengine akapoteza maisha kabisa kutokana na hali yake kuwa mbaya, na hivyo wao kuzidi kukosa sababu ya kumkamata Kidubu, na kwa mauaji yatakuwa yanaendelea tu kutokea. Jambo la pili ambalo waliliona kwamba linaweza kuwa jepesi kwao ni kumkamata Chui Mchafu, japo ilikuwa ni kama bahati nasibu hivi, kwa maana ya kwamba kama ni kweli Jensen ndio Chui Mchafu mwenyewe, basi ilikuwa ni kitendo cha kutumia akili nyingi pamoja na diplomasia tu kumwingiza kwenye mikono ya sheria akiwa kama Jensen, yani dereva taxi bubu na sio Chui Mchafu. Akija kushtuka baadaye tayari yuko mahabusu. Lakini tatizo ni kwamba je, ni kweli Jensen ndio Chui Mchafu mwenyewe? Na kama sio yeye, watakuwa wametengeneza ugomvi mkubwa sana na Chui Mchafu ambaye huyu lazima atakuja kumchukua Jensen popote alipo. Japo kwa upande wa Haule yeye alikuwa na uhakika wa 100% kwamba Jensen ndio Chui Mchafu mwenyewe. Mpaka mwisho kila mmoja alipitwa na usingizi, na walikuwa wanapanga kwenda kujadiliana na wenzake kesho asubuhi, maana walikuwa wamepanga kuonana asubuhi kabla hawajaenda msibani kwa Makombe kule Mateka, ambako huko walikuwa wanaenda kumzika na kisha baadaye kwenda kwenye msiba wa Kumbala ambaye huyu alikuwa ameuawa masaa machache tu aliyopita usiku ule. Alipomaliza kuzungumza na Jensen kwenye simu, Mama Tina akiwa pamoja na kina Bi Selina alitulia tu kwa sekunde kadhaa kama vile kuna jambo alikuwa anawaza. Alafu ghafla tu akajisonya na kuwashtua wenzake. Yana moyo wangu unadunda sana leo. Lazima kuna kitu kinaendelea huko mjini tu, alizungumza vile Mama Tina kwa sauti ya mashaka kweli kweli. Kwa nini mama mkubwa unasema hivyo? Aliuliza vile Amina kwa mshangao wa woga kweli kweli. Hawa shenzi lazima leo hii kabla jua halijachomoza watakuwa wameshachezeana tayari, alizungumza vile tena Mama Tina kwa sauti ambayo ni kama ilikuwa inatafuta maamuzi hivi. Kwani mama mkubwa bado hawajafanya tu siku zote? Mbona wanaonekana kama tayari ni wapenzi wa muda mrefu? Alizungumza vile Amina, na hapo Dr. Mlindo pamoja na Bi Selina wakaziba tu midomo yao wakizuia vicheko. Mama Tina hakujibu kitu. Zeletu aliinuka na kutoka kwenye kile chumba cha wagonjwa. Aliwaacha kina Bi Selina walikuwa wanatazama na tu kwa mshangao. Zilipita dakika 5, Mama Tina karudi akiwa amevaa suruali nyeusi ile ambayo alikuwa amevaa kule polini pamoja na t-shirt nyeusi, lakini safari aliongeza na jacket jeusi. Mkononi alikuwa ameshikilia silaha M17 na funguo ya gari BMW jeusi. Akina Bi Selina wakazidi tu kumshangaa. Naenda mjini. Naomba nitazamie mume wangu. Sikubali kabisa mtoto wangu achezewe mikononi mwangu. Wakati mume wangu alimtunza vizuri miaka 7, yani mimi nimemtunza miezi michache tu alafu niruhusu achezewe? Sikubali kabisa, alizungumza vile Mama Tina kwa sauti ambayo iliashiria kwamba hakuwa katika utani hata kidogo. Shemeji, samahani kidogo. Naomba nikwambie kitu kidogo shemeji, alizungumza vile Dr. Mlindo kwa sauti tulivu huku akiwa anamtazama Mama Tina. Tutazungumza baadaye nikirudi. Naomba niache kwanza niwahi nikawazuie, alizungumza vile Mama Tina huku akiwa anataka kutoka. Lakini shemeji, unadhani ni rahisi sana kuwazuia Jensen pamoja na Tina kupendana?
Alizungumza vile Dr. Mlindo, huku Amina pamoja na Bi Selina wakiwa wanasikiliza tu kwa makini. Unadhani kuna mapenzi hapo zaidi ya kutamaniana tu kitoto kitoto? Aliuliza vile Mama Tina kwa sauti ya jazba kweli kweli. Mimi naamini kwamba wanapendana sana. Mengi ambayo Jensen anafanya kwa Tina ni upendo wa kutoka rohoni kabisa na sio tamaa kabisa. Mwanangu hajawahi kuwa na tamaa ya ngono, alizungumza vile Bi Selina. Na hapo Mama Tina akamgeukia Bi Selina na kisha kumkata jicho kali. Selina, mimi najua unavyojisikia vizuri pale ambapo mwanao anapolala na msichana mzuri kama Christina, kwa sababu anataka kupima urijali wa mwanawe. Sasa mwanangu sio kipimo cha marijali. Hakika akimgusa tu hata kwa kidole kwenye uchi wake, nasema kwamba lazima watafunga ndoa, alizungumza vile Mama Tina huku akiwa anatoka nje kwa hasira kweli kweli. Kisha wakasikia mlango wa chumba chake cha kulala unafungwa kwa kubamizwa mlango, kitendo kilichofanya kina Bi Selina wacheke tu chini kwa chini. Kidawa pamoja na Samson leo hii japo walikuwa chumbani kwa Kidawa wanaendelea tu kunywa pombe, lakini hawakuwa na wazo kabisa la kupeana dudu kama kawaida. Zile tu walikunywa pombe taratibu, na walikuwa wanaonekana kujawa na mawazo kibao sana vichwani mwao, hasa namna gani ya kujiokoa na janga hili la chui mchafu. Unajua Samson, kuna wakati mimi wanatamani sana niende hata kule gerezani kule nikamwombe tu hata msamaha mzee Yasoni, yaani ukiachilia mbali kwa mambo ambayo alikuwa ananisaidia mimi, lakini alikuwa anasaidia sana familia yangu kipindi kile. Lakini nikiwaza kuhusu huyu chui mchafu huyo, najiona kabisa na karibia kuuliwa, alizungumza vile Kidawa na kumshtua sana Samson ambaye huyu aliinua uso wake na kisha kumtazama Kidawa usoni. Unafikiria kitu gani Kidawa? Unajua kama ni hatari sana kwetu, na tena hasa mimi ambaye nitauzia jela miaka yote, aliuliza vile Samson kwa sauti iliyojaa mashaka kibao ndani yake. Lakini Samson, hata wewe pia si ulilazimishwa kufanya kile kitendo kama ambavyo mimi nililazimishwa? Tunaweza kusema ukweli na hivyo kumwingiza Ganza kwenye hatia. Vinginevyo lazima tutakufa sisi tu, na tena tutachinjwa kama walivyochinjwa kina Kitomari, alizungumza pale Kidawa kwa sauti ya msisitizo kweli kweli. Na tena punguza sauti isije kuwa wamesharudi akina Ganza. Wakikusikia tu lazima watakuua haraka sana wewe, maana utaona kwamba unaenda kutoa siri, alizungumza pale Samson kwa sauti ya kunong'ona kama vile hakutaka kabisa sauti hiyo itoke nje. Hapo kilifuatiwa kimya kifupi ambacho hicho kilichukua kama dakika nzima hivi, alafu Samson akaonekana kupata wazo baadaye. Ingekuwa vizuri sana kama tungeenda kwa Jensen tukamsimulia ukweli wote uliotokea miaka hiyo, alafu tumueleze kwamba sisi tulilazimishwa tu na tumuombe msamaha, alizungumza vile Samsoni, lakini Kidawa kuonekana kutilia mashaka ule ushauri. Unadhani Jensen atatuelewa kweli kwa kile ambacho tulimfanyia baba yake? Wewe mwenyewe unaona jinsi ambavyo anamtuma huyu mchu mchafu wa wake na makombe huyu. Mimi naona bora atakwenda kwa mzee Yasoni mwenyewe, maana yeye anaweza kutuelewa kwa sababu yule mzee ana moyo wa huruma sana, alizungumza vile Kidawa na kumfanya Samson awaze tena kidogo kabla hajaibuka na swali jingine. Lakini kwa vile tulivyosimama mahakamani na kuthibitisha kwamba amekubaka, na mimi niliona kabisa kwamba amekubaka, wanadhani atakubali kutusamehe kirahisi kweli zaidi ya kutugeuzia kibao sisi ndo tuingie jela badala yake? Alizungumza vile Samson akiwa anaonekana wazi kabisa alikuwa anapinga wazo hilo. Sasa unadhani tutafanya kitu gani? Yaani kama mabosi zetu wenyewe wamefikia hatua ya kulala polisi kwa ajili ya kuogopa, sisi tutasaidika vipi? Alizungumza vile Kidawa, napo Samson akatulia tena huku akiwa anainamisha kichwa chake chini. Alikuwa anatumia dakika nzima kisha akaibuka na wazo. Mimi naona hapa wazo ni kutoroka tu, tukajichimbie sehemu mpaka tuhakikishe mambo yameisha ndo tutarudi, alizungumza vile Samson na kufanya Kidawa ache tabasamu pana ambalo hili halikudumu hata kwa muda mrefu, maana sekunde chache tu mbele likayeyuka na Kidawa kuonekana kuwa kwenye mawazo na simanzi kweli kweli. Tunapata wapi fedha za kutuwezesha kuondoka na kwenda kukaa huko tunakohitaji kwenda kujificha, Samson? Aliuliza vile Kidawa kwa sauti ya kukata tamaa kabisa. Hilo mbona jambo dogo kabisa hilo. Kwanza kabisa kuna hizi pesa ambazo ni za hoteli, ambazo hizi zinawekwa katika ofisi ya Ganza hizi. Lakini pia nitamwomba Ganza niweke mafuta kwenye gari lake. Nitamdanganya kwamba nataka nilitumia kwenye shughuli za msiba. Hapo nikipata tu tunasepa zetu, alizungumza vile Samson kikiwa kinafuata kicheko cha wote wawili. Kinapo amezungumza point kweli kweli. Huo ndio mpango mzuri sasa, alizungumza vile Kidawa huku akiwa anagonganisha mikono yao kabla Kidawa hajatulia kidogo na kumtazama Samson ambaye alionekana alikuwa na mashaka juu ya jambo fulani hivi. Lakini Samson, unadhani ni wapi tutaweza kwenda kuishi na hii fedha itatusaidia kweli?
Aliuliza vile Kidawa akiwa anatilia mashaka maisha yao ya baadaye. Nadhani tukienda kijijini kwenu kule Mtakanini tutabeba nguo za mitumba pia na kwenda kuanzisha biashara tukiwa huko. Kidawa, lazima uelewe kwamba hapa mjini hapatufai kabisa sisi. Ni bora hata tukaishi huko kwa mateso ya muda mfupi, halafu mambo yakiisha tutarudi tena mjini, alisisitiza vile Samsoni. Na Kidawa alionekana kulitafakari kidogo jambo hilo kisha akatabasamu kidogo. Sawa, mimi nimekubali. Na tena itakuwa ni vizuri kama tutafungua na duka la kuuza vitu mbalimbali. Nadhani tutapata pesa nyingi sana, alizungumza vile Kidawa ambaye licha kwamba walikuwa wanamkimbia chui mchafu hapa mjini, lakini pia alikuwa anajua fika kwamba wapo kwenye hatari nyingi sana za kuingia hatiani kwa kosa hilo hilo, kwa sababu alishamweleza kabisa Tina juu ya ukweli kwamba Samson ndiye aliyembaka. Japo hakuelewa ni kwa nini Tina alikuwa kimya juu ya hilo, maana kuwa na matokeo yote ile siku zote toka alipomueleza, wala aendelee kumfuatilia. Wawili hawa kabla wajaamua kulala walizungumza mambo mengi sana usiku ule, na walikuwa na pia na moyo na matumaini juu ya maisha yao ya baadaye watakapokuwa mafichoni huko Mtakanini, na wakawa wanapanga kwamba kesho wafanye kila kinachowezekana waupate ufunguo wa ofisini kwa Ganza na kufanya kile ambacho walikuwa wamekusudia kukifanya, yani kusomba pesa zote, maana kulichukua gari kwa Samson ilikuwa ni jambo jepesi tu. Usiku sana kwa kina Ganza pamoja na Lugembe ambao walikuwa ndani ya chumba kimoja hawakuweza kabisa hata kuamini ulinzi wa polisi waliokuwepo nje ya chumba kile ndani ya jengo lile la polisi mkoa, maana wakati ambalo walikuwa wamelishuhudia usiku ule ilikuwa ni hatari tupu. Walikuwa wanajadili hili na lile juu ya kuziokoa nafsi zao, lakini majibu yalikuwa ni magumu bado, kasoro jibu moja tu la kukimbia mkoa. Lakini swali likaja, ni wapi watakimbilia ambako chui mchafu atashindwa kabisa kuwafuata? Hilo nalo likawa ni jambo ambalo liliwafanya waonekane kwamba mpango ule ulikuwa ni mpango feki tu. Wawili hawa walifikia hatua ya kufikiria kwenda kujisalimisha kwa Yason kule gerezani kusudi watafute tu suluhu yao wabaki salama. Lakini kile walipokuwa wanafikiria kile ambacho alimfanyia Yason pamoja na familia yake, hapo ndipo alipokuwa anakata tamaa kabisa kabisa. Hebu fikiria kwanza kule Kilimalondo kule tuliwaua wale wenzake wote na alikuwa anashuhudia kabisa, alafu tukamweka jela yeye na kumwacha mwanaye akikosa kabisa pa kuishi. Unadhani ni kitu gani kitamfanya tusamee bwana Yason zaidi tu ya kutufanya na sisi tulipie makosa hayo? Alizungumza pale Lugembe na Ganza kaunga mkono. Alafu kujisalimisha ni jambo la kipuuzi sana, unajua. Nadhani tutaweza kueleweka vizuri swala la kuondoka hapa Songea kabisa. Tanzania ni kubwa sana hii, unajua. Tunaweza kwenda popote kwa fedha tulizonazo na kuna yeyote wa kutuona. Hata tukienda Ninga kwa kina Felix Mwenda kule ni sawa tu. Hayo ndiyo yalikuwa ni mawazo yao, lakini walikuwa wamesinzia kidogo kutokana na kukaa muda mrefu bila kulala. Mara wakashtuliwa na Kidubu ambaye hata alipokuwa anaingia mle ndani hawakuweza kabisa kumuona. Vipi Kidubu, mbona umekuja tena usiku? Kuna nini tena usiku usiku? Aliuliza pale Ganza kwa mshangao kweli kweli. Hapana Ganza, sio usiku. Kumeshakucha na sasa ni saa 12:30 za asubuhi. Hebu sasa tuondoke hapa kabla hawajafika hawa wajinga hawa, maana lazima watahitaji kuwahoji maswali, lakini pia kuna mchongo inabidi tufanye. Nitawaeleza mbele ya safari ni mchongo gani. Alizungumza pale Kidubu huku akiwa anatoka mle ofisini walikokuwa wamelala kina Ganza, na kwa kina Ganza pamoja na Lugembe walikuwa wanafuata mbio mbio Kidubo, na ile tu kuingia koridoni waliona askari wakiwa na silaha zao mkononi, ambao hawa waliungana nao na kuondoka katika eneo hilo. Walikuwa wanaonekana kuwa na haraka sana, maana walikuwa wanatembea haraka haraka kutoka mle ndani, na walikuwa wanapishana na baadhi ya askari waliokuwa wanaingia pale kituoni asubuhi ile. Lakini walipofika nje ya jengo hilo la polisi, walienda na kisha kusimama nje ya magari matatu ya wale akina Lugembe, na kwa askari walikuwa wamesimama pembeni kidogo. Sikilizeni jamani, kuna mambo inabidi tuyafanye leo kusudi kujinusuru na mkono wa sheria. Kama mlivyoona tukio la jana ambalo limezidi kuwapa mashaka wapuuzi hawa, na nadhani leo watahitaji kupata ukweli wote juu yetu. Alizungumza vile kidogo kwa sauti ya chini, hata wale askari pia hawakuwa wanasikia kile ambacho kilikuwa kinazungumza. Sasa basi hapa inabidi tufanye tukio ambalo licha ya kuwapoteza hawa washenzi wote watatu, lakini pia litatusaidia sisi, maana lazima jeshi la polisi litaongeza nguvu na askari zaidi kuja kumsaka chui mchafu, na nyie mtakuwa salama kabisa hapo. Alizungumza vile Kidubu ambaye bado alikuwa amefungwa bandage ya POP mkononi mwake, na kwa kina Lugembe walikuwa wanamsikiliza kwa makini sana. Kwa fanyia ondokeni hapa, nendeni mpaka ndani ya uwanja wa zimamoto pale pale kuna mtu mtamkuta, yeye atawapatia mpango mzima na kuwaeleza nini cha kufanya.
Alimaliza vile Kidubu na akina Lugembe wakaingia kwenye magari yao na kisha waliondoka zao wakiliacha gari la Kumbala pale pale kituoni, kwa sababu Kumbala kwa sasa alikuwa ni marehemu tayari. Ndani ya nyumbani Peace Lodge, kwenye chumba walichokuwa wamekikodi akina Tina pamoja na Jensen, mambo yalikuwa ni mwemwele mwemwele kweli kweli. Ukiachilia mbali baadhi ya mito na mashuka kuwa chini ya sakafu, lakini pia mashuka mengine alionyesha wazi kwamba kama sio kuna kuku alikuwa amechinjwa pale kitandani, basi kulikuwa na mtu ametoneshwa kidonda hivi, maana zilichafuka damu nyingi sana ambazo hizo zilikuwa zimekaukia tu kwenye mashuka. Sijui hata walikuwa wamelala saa ngapi wale watu na kuamka saa ngapi, maana mida hii ya saa 1 kasoro asubuhi wawili hawa walikuwa macho. Nusu ya mwili wa Tina ulikuwa juu ya mwili wa Jensen. Walikuwa wamejifunika shuka tu, lakini maungo yao yalikuwa yamegusana nyama kwa nyama, kwa maana kwamba walikuwa uchi kabisa wa mnyama, hawakuwa wamevaa nguo yoyote ile wote wawili. Jensen, ina maana kwamba mimi ndo mwanamke wako peke yangu? Aliuliza vile Tina kwa sauti tulivu, huku akiwa amelala juu ya kifua cha Jensen na kwa alikuwa anashindwa kumtazama kijana huyu usoni. Sina shaka kabisa juu ya hilo Tina, na pia sina shaka kwamba mimi ndo mwanaume wako wa kwanza kabisa, lakini na wasiwasi kwamba unaweza kunikimbia baadaye. Alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu na ya upole kweli kweli, huku akiwa anachezea nywele za Tina taratibu. Tina alivuta pumzi ndefu na kujitayarisha na kugeuza sura yake kumtazama Jensen, na kwa alikuwa ameachia tabasamu pana ambalo hili lingefanana kabisa na lile jua la asubuhi likiwa limepambwa na meno yake meupe na vile vijishimo vya kwenye mashavu. Kwa mfano, na kukimbiaje mwanaume ambaye una kila sifa ya kuwa mume wangu jamani? Umeniokoa katika maisha yangu mara nyingi sana. Umeokoa maisha ya mama yangu mimi. Umeokoa maisha ya baba yangu mimi pia. Umenisamehe makosa yangu yote. Na hata pale ambapo nilijaribu kukupiga risasi pia ume. Alizungumza vile Tina na kisha kushindwa kumaliza. Akajikuta akiwa anacheka na kuficha uso wake kwenye shingo ya Jensen. Pia nini sasa, mbona hujamaliza? Aliuliza vile Jensen kwa sauti tulivu kama kawaida yake. Nashindwa kusema Jensen kwa sababu naona aibu. Alizungumza vile Tina huku akiwa anacheka cheka mwenyewe tu na kujaribu kumtazama tena Jensen usoni, lakini macho yao yalipokutana akashindwa kabisa kuficha tena sura yake, na kwa alikuwa anacheka cheka tu. Wewe sema tu, nadhani hakuna haja ya kuonyesha tena aibu. Alizungumza vile Jensen kwa sauti ile ile utulivu ambayo safari hii ilikuwa na ubembelezaji kidogo ndani yake. Umenifanya vizuri sana Jensen, alizungumza vile Tina kwa sauti iliyojaa aibu akiwa bado tu ameficha sura yake katika shingo ya Jensen. Kumbe na ulisikia utamu eh? Aliuliza vile Jensen kwa sauti nzito iliyokuwa imechangamka kidogo huku akiwa anaacha tabasamu. Tina aliitikia kwa kichwa akiwa anakubali kwamba ni kweli alikuwa amesikia utamu na kumalizia na kicheko cha chini chini hivi chenye aibu. Kuna ulisikia kunoga? Aliuliza vile Tina akiwa anajitahidi tena kuinua uso wake na kisha kumtazama Jensen usoni. Safari akajitahidi sana kufanya hivyo kwa sekunde kadhaa bila kuona aibu. Sidhani kama nina jibu sahihi ambalo naweza kueleza nilichokisikia. Maana leo ndo nimeelewa ni kwa nini nilikuwa nashauriwa kukaa mbali sana na mapenzi mpaka nitakapomaliza kazi yangu. Maana nimegundua kwamba licha uwezo nilio nao, kuna vitu siwezi kabisa kuvivumilia. Alizungumza vile Jensen na kumfanya Tina acheke kidogo. Kwa hivyo nitakuwa mke wako eh? Swali la Tina lilikuwa linaashiria furaha ile ambayo alikuwa nayo kwa sauti ambayo alikuwa ameitoa. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaweza kukufikia kwa sifa ambazo uko nazo, ambaye huyo ataweza kunishawishi mimi kukuacha wewe na kisha niwe naye. Alizungumza vile Jensen kwa sauti ambayo mwanamke yeyote angeisikia, hakika hata mwili wake pia ungemsisimka, maana licha kwamba alikuwa anazungumza kwa utulivu wa asubuhi ile, lakini alikuwa anazungumza maneno mazito kweli kweli. Ni sifa gani mpenzi wangu? Aliuliza vile Tina akiwa anamuita Jensen na jina ambalo alikuwa anatumia sana kumuita Jensen usiku wakati anapewa dudu. Wewe ni mtamu sana wa nje pamoja na ndani, alizungumza vile Jensen na kufanya Tina shangae kidogo. Nje na ndani? Aliuliza vile Tina kwa mshangao. Ndiyo, ni nje na ndani. Nilizidi kukupenda zaidi nilipogundua kwamba wewe sio mpenda ngono holela kabisa. Na leo nimegundua kwamba hata kitumbua chako pia ni kitamu sana. Ukweli, kauli ya mwisho ya Jensen ilimaliziwa sambamba na kikofi cha kifuani kwa Jensen kutoka kwa Tina. Lione kwanza, linachekelea, alizungumza vile Tina kwa sauti ya kudeka akiwa anajifanya kama amechukia hivi. Na wakati ule ule wakasikia simu ya Jensen inaita. Aliyokuwa ameinuka na kisha kuichukua simu ile mezani alikuwa ni Tina.
Huku Jensen alikuwa anamsindikiza kwa macho tu na kushuhudia mwili mtupu wa mpenzi wake huyo mpya. Mama, ungesema kama vile mama yake huyo ndio alikuwa anaingia mle ndani ya chumba kile. Je, ni kitu gani kitaendelea? Mama Tina ameshachezwa na mashare kwamba mtoto wake Tina analiwa kitumbua na Jensen siku ya leo. Na ni kweli kabisa Jensen bwana kala kitumbua. Mama Tina atakuwa na hatua gani mara baada ya kukutana na Jensen pamoja na Tina? Na ule usiku je, aliondoka kule nyumbani kule mashambani kuja mjini kama alivyokuwa ametishia kuondoka, maana alikuwa ameshajiandaa tayari, ama akarudi tu chumbani kwake? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa 3, na tunazidi kusonga mbele. Mipango ya Bwana Kidubo ni mingi kweli kweli. Sasa ameenda kuzungumza na muuaji, mhalifu mkubwa sana wa kimataifa. Tumeona pia na Mwaindi Donge Nono ikiwa atakamilisha kazi hiyo ya kuwamaliza kabisa kina Staff Officer, RPC pamoja na Bwana Haule, kwa sababu aliona kwamba hawa ndo wamekuwa kirusi katika mipango yao. Jensen ama chui mchafu atageuka kuwalinda kina Haule ili wasiuawe na Kidubo. Tukutane sehemu ijayo.